Yohana 16, anza na mstari wa 7 mpaka 13. Kwa jina la Bwana Yesu Kristo tutasoma.
Amina. Amen.
Anasema, lakini mimi nawaambia hiyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo mfariji hata kuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Kwa Kiingereza amesema, nevertheless I tell you the truth, it is expedient for you that I go away, for if I go not away, the Comforter will not come unto you. But if I depart, I will send him unto you.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Anasema yeye ndiye anaenda kumleta Roho Mtakatifu.
Amen.
Naye akisha kuja huyo atawakilisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu haniamini mimi. Kwa hiyo dhambi ni kutomwamini Bwana Yesu.
Kweli Bwana.
Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba wala mnioni tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa.
Amina.
Hata bado ningali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yule atakapokuja, huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote aliyoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Amina. Amen.
Bwana aongeze baraka zake kusoma kwa neno lake. Tunaweza tukaketi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna gharama kubwa kama kudumu na kweli. Kudumu na kweli kuna gharimu. Kudumu na kweli kunaweza kukutenganisha na marafiki. Kudumu na kweli kunaweza kukutenganisha na ukoo. Kudumu na kweli kunaweza kukutenganisha na watu. Hata wale unaowapenda unaweza ukatengana nao. Tunaona mitume walishinda katika magereza. Yesu aliachwa na watu. Inasema wengi waliompenda waliachana naye. Kwa nini? Kwa sababu ya kudumu na ukweli. Naomba Mungu anisaidie nidumu na ukweli hata kama nitabaki peke yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Ni gharama kudumu na kweli. Naona Petro alisulubiwa kichwa chini miguu juu kwa sababu ya kudumu na kweli. Tunaona Paulo alishinda magerezani kwa sababu ya kudumu na kweli. Lakini kuna kitu kiko ndani ya mtu anatumikia. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Hata kama ikawa katika hali gani, nakwambia simba hatakula majani, asili yake ni kula nyama, na atawawinda nyati. Hata kama nyati amenenepa kiwango gani, ameumbwa kuwa simba ili ale wanyama.
Amina.
Kwa hiyo simba anatumikia kusudi. Hata akose nyasi vipi, swala hawezi kula nyama. Hajaumbiwa hiyo. Swala ameumbiwa kula majani. Anapokula majani swala anaweza hata akasinzia. Kwa hiyo tuko hapa tutumikia kusudi. Ndani yako kama kuna waka kwa ajili ya ukweli, hautakubali kudanganywa wala hautakubali kudanganya pia.
Kweli. Amina.
Inategemea nini kiko ndani ya mtu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kwa hiyo dunia leo hii kuna vizazi viwili. Na ashukuriwe Mungu. Nataka nikwambie jambo moja, kama umekaa hapa kwa ajili ya kuja kuabudu ovyo ovyo, ibada yako andika zero.
Ni kweli.
Aliikataa ibada ya Kaini, hawezi kubali ya kwako.
Ni kweli.
Hawezi kubali ya kwako. Hawezi. Lakini alienda kwa unyenyekevu Abeli, na alijuaje kwamba ni mzaliwa wa kwanza wa wanyama? Akamchukua, akamchinja, akamwaga damu ya mwana-kondoo, mfano wa Kristo ambaye alikuja kumwaga damu baadaye, kwa sababu ya ufunuo. Jina la Bwana libarikiwe. Alijuaje Ibrahimu kusimama katika neema ya Kristo? Kwa sababu ya ufunuo.
Kweli Bwana. Glory.
Kwa hiyo Mungu anawajua walio watoto wake, na ndio maana ukisoma katika Mathayo 18, Mathayo 16 mstari wa 18 pale anasema Anamwambia Petro na kuambia wewe ndio Petro.
Kweli.
Kwa nini anamwambia Petro? Aliuliza kwanza swali. Alipouliza swali, hivi watu wanasema mimi ni nani? Rahisi sana. Wanasema wewe ni Yohana, wanasema wewe sijui ni nani, wanasema wewe ni nani, wanasema wewe ni nani. Hiyo haihitaji kusomea, kila mmoja alikuwa anazungumza kile alichosikia. Akauliza, na mimi ni nani? Nyinyi mnavyoniona mimi ni nani? Nimekaa na nyinyi miaka 3.5, mimi ni nani? Jamaa wakaona hapa pamekuwa pagumu. Hivi jamaa ni nani? Tumetembea naye miaka 3, ni nani huyu? Haleluya!
Amina.
Ufunuo huo unakuja toka mbinguni. Malaika wa ufunuo akawa anashusha, akaangalia moyo mwaminifu uliojimimina kwa ajili ya huyu mtu uko wapi? Akakuta ule moyo uko tayari, moyo wa Petro anatamani kumjua, ana shauku. Mungu akaingia, Petro akanyosha mkono akasema, wewe ndio Masihi, mwana wa Mungu aliye ulimwenguni. Haleluya! Pale pale Yesu akajua hilo, akaambia, sikia wewe, mwili na damu havija kufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni amekufunulia. Sasa juu ya mwamba huo, juu ya ufunuo kunijua mimi bila kusomewa, juu ya ufunuo kunijua mimi kwa kufunuliwa na Baba, ndipo ninalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Haleluya! Ndio maana kuna watu huwa wanaingia na kuambia katika lugha ya mwilini, anaweza akawa anaomba mwilini, shetani anakamata, ana change verse, anaanza kuingia katika roho. Anaingia katika lugha za rohoni, shetani anaona giza. Kwa nini? Malango ya kuzimu hayawezi kuushinda Ukristo sahihi, wala malango ya kuzimu hayawezi kuwashinda watoto sahihi wa Mungu, wala injili halisi haiwezekani ikashindwa.
Hiyo ni kweli Bwana.
Angalia katika Matendo 26 kuanzia mstari wa 13. Yesu anamwambia Sauli, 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 kwa nini unaniudhi? Akamuuliza huyu Yesu amegeuka nuru iliyopita mwangaza wa jua. Kwa hiyo Yesu ni roho, Yesu ni mwili. Yule aliyezaliwa Mariamu amegeuka nuru inayopita mwangaza wa jua. Matendo 26 mstari wa 12, wakaangushwa chini wote. Mstari wa 13 wakaisikia sauti, Sauli, Sauli, kwa nini waniudhi?
Kweli.
Sauli akasema, hapo akamwambia ni vigumu kwako kupiga mateke mchokoo. Mchokoo ni nini? Yesu ameifananisha imani hii ya ukweli wa maandiko na chuma kilichochongolewa kama sindano. Nani anaweza kupiga teke chuma kilichochongolewa kama sindano? Hayupo. Ndio Yesu ameifananisha na hii imani. Ndio maana Yesu Kristo aliacha Ukristo nje ya madhehebu. Leo tuko hapo Wakristo nje na madhehebu, tukiwa tunamwabudu Yesu Kristo katika roho na kweli. Injili hii haiwezi kushindwa, sababu Yesu Kristo hashindi, anaitwa mshindi mkuu, mighty conqueror. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Akamwambia ni vigumu kwa kupiga mateke mchokoo. Akamuuliza, wewe unani Bwana? Bwana akasema, mimi ndio Yesu, mimi ndio mwamba, mimi ndio ngome.
Amina.
Akamwambia sasa inuka na kutoa sasa, nenda, nitakutetea. Ziko nguvu za shetani, kazishinde. Soma katika ile nani. Hapo ziko, akamwambia wako watu ambao wamejiandaa kupinga imani, unaenda kuwashinda. Ndio maana magereza yalifunguka. Kwa nini? Neno la Mungu haliwezi kushindwa. Neno lenyewe lilifungua magereza, fungua mageti. Alipokuwa peke yake walimweza Petro. Alipokuwa na Yesu, Petro kwa anatembea mageti yanafunguka yeye yenyewe. Na kuambia hivi, kila aliye na mwana ana ushuhuda. Wachawi na kuzimu, waganga, walozi na magonjwa yatapambana na wewe, lakini kama una Yesu, inatimia Yeremia 1:19, watashindana nawe hawatakushinda. Haleluya! Watashindana nawe hawatakushinda.
Amen.
Ni rahisi sana mtu akatuona sisi ni watu wa kawaida tu, sisi ni miungu wadogo hapa chini ya jua.
Amina Bwana Yesu.
Kama wewe uamini, mimi naamini, sisi ni miungu wadogo. Anasema tazameni, ndinyi miungu na wana waliye juu.
Kweli Bwana.
Zaburi ya 82.
Amina na amina.
Kama nakuzungumzia, nyosha mkono kwamba ndinyi miungu na wana walio juu.
Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hivi Mungu anazaaga nini? Si anazaa Mungu.
Amina.
Uzao wa kwanza tulizaliwa na wanadamu kwa wazazi wetu, inabidi tuzaliwe mara ya pili kwa Roho ili tufanyike miungu.
Amina.
Sio miungu kama Mungu, miungu, yani sio miungu wa kuwa roho kama Mungu. Mungu sio mwili. Ila katika utendaji tunakuwa miungu, kwa sababu amesemaje? Vinywa vyetu vimekuwa kalamu ya mwandishi mstadi.
Kweli Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kwa hiyo kama sio Mungu, mimi ni Mungu.
Amina.
Mimi hapa ni Mungu, au nitakuwa Mungu siku zangu zote. Kwa sababu aliyesema ni Mungu.
Amina. Kweli. Amina Bwana.
Hapo sio mara ya kwanza.
Amina.
Mungu alimwambia Musa, utakuwa Mungu kwa Farao.
Hiyo ni kweli.
Hapo akamwambia Haruni, wewe utakuwa nabii wa Musa. Kwa hiyo Haruni alikuwa nabii wa Mungu, Haruni alikuwa nabii wa Musa. Alafu Musa alikuwa Mungu kwa Farao.
Amina.
Na alikuwa Mungu kweli mpaka akamshauri Mungu na Mungu akapokea ushauri. Mungu na Mungu akishauriana.
Amina. Hiyo ni kweli.
Usijali kama uamini wewe sio uzao, mimi nakuonea huruma tu. Umeingia kwenye laini za watu wengine. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja. Ukisoma anasema yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, Yohana 16:13, atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Na ukisoma hii sura 17 mstari wa 17 anasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo kweli leo ni neno la Mungu, na yeyote atakayeshika hiyo kweli itafanya kazi.
Amina. Kweli Bwana. Amina.
Na nikwambie kanisa la Mungu aliyo hai halijabadilika. Wewe unaweza kubadilika, lakini kanisa halijabadilika.
Kweli.
Kanisa la Mungu aliyo hai halijabadilika.
Kweli Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndivyo ilivyo.
Amina.
Tutaenda kuangalia vitambulisho vitano. Tutarudia. Nani anaweza kutajia kitambulisho cha kwanza? Hapo ulipo. Hata kama unajua tu. Sawa. Kwa kuwa wengi hamjui. Ndugu unajua? Amina. Kanisa la kweli cha kwanza litahubiri nini? Toba. Hata kwa sababu nyinyi hamjui, narudia vitambulisho vitano. Nani anavifahamu vyote vitano? Tunarudia mpaka muelewe hili somo. Haleluya.
Amina.
Wangapi wanapenda kuvijua zaidi na zaidi na zaidi? Ona zote vijue vitambulisho vitano vya kanisa la Mungu hai.
Amina na
Tunaenda katika maandiko. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na tukianzia hivyo, ndugu anasema toba. Sasa toba imesemwa wapi jamani? Usiwe na wasiwasi. Yuko Mungu wa maandiko. Tunasoma Yohana 24:49. Yohana 24 mstari wa 49. Luka 24:49. Luka 24:49.
Amina.
Naanza na mstari wa 45.
Amen.
Then opened he their understanding that they might understand the scriptures. Yesu ndio huwa anafungua fahamu za watu waweze kuyafahamu maandiko. Yesu asipokufungua fahamu uelewi.
Ni kweli. Amina.
Uelewi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Uelewi.
Ni kweli.
Ila Yesu akikufungua fahamu utaelewa maandiko vizuri.
Amen.
Brother, kama kuna kitu kizuri cha kujifunza duniani ni Biblia. Kama kuna mambo mazuri ya kuyafanya duniani kumwisha Kristo.
Amina. Amina.
Hilo ndio jambo zuri, the best, kuishi utakatifu.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Anasema ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Kwa hiyo ni Yesu ndiye anayetufunulia akili zetu tupate kuelewa na maandiko.
Kweli.
Akawaambia ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Ni Yesu anajiambia mwenyewe. Na ya kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake. Mataifa yote wanatakiwa wahubiriwe kwa jina la Yesu Kristo. Habari ya toba na ondoleo la dhambi kuanzia tangu Yerusalemu. Kwa hiyo lazima Wakristo wahubiriwe habari ya toba kuanzia tangu Yerusalemu.
Kweli. Amina.
Kama unataka kubarikiwa, tubu. Kama unataka kumshinda adui, tubu.
Amina.
Kama unataka muujiza, tubu. Kama unataka kufanikiwa katika maisha, tubu.
Amina.